Kwa upande wa Zuchu, suala la kuwakubali watoto wa Diamond Platnumz sasa Tiffah ni swala fulani pia ambalo yeye ameliweka mstari wa mbele na amelipa kipaumbele kabisa, na ile hali ya kusema kwamba unapopenda boga basi unapenda na ua lake. Kwa upande wake yeye Zuchu ni jambo fulani ambalo ni jepesi kabisa kwa upande huu hapo, kwani hii imedhihirishwa baada ya yeye kuamua pia kuweka wazi hisia zake vile ambavyo pia anamkubali mtoto wa Diamond Platnumz ambaye pia ni Tiffah. Of course pia Princess Tiffah amekuwa akimwonyesha Zuchu pia mapenzi ya dhati kabisa, na Zuchu amekuwa sasa hivi pia akishindwa kabisa kuzuia hisia zake, na ndio maana inafikia hatua mpaka Zuchu ameanza kumwita majina mazuri mazuri kabisa pia Princess Tiffah, kutokana pia na juzi kati hapa tumeona Tiffah alipokuwa amefanya challenge ya wimbo wa Hani, alikuwa anacheza wimbo wa Hani ambao pia ni wa Zuchu, lakini pia hakuishia hapo. Amecheza pia wimbo ambao unaitwa Chapati, na moja kati ya kitu ambacho pia kimeonekana hapo ni kwamba Zuchu amefurahishwa sana mpaka ameenda kumwita binti yake, yani ameenda kucomment kwenye page ambayo ni ya Tiffah, alafu pia akamwita my girl, kwamba baada ya kwenda kutia hiyo comment na kumwita binti yangu imedhihirisha wazi kwamba ni jinsi gani Zuchu pia unaona ni jinsi gani pia anamuelewa sasa hivi Tiffah. Tiffah ameposti video clip afu akiwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo pia anatumia jina la princess_Tiffah, afu ameiandika my father's face, akacheka afu akaandika na kamalizia na neno lol. Na baada ya kuandika hivyo Tiffah baada ya kwenda kucomment na baada ya kwenda kuposti, amekuja Zuchu hapo akaenda kutia comment ambapo pia comment yake imepata replies mingi sana. Ameandika my girl afu akaweka na kopa kopa pale, umeona eh? Lakini pia nimeona watu wengi pia wameweza kuireply comments ambayo pia Zuchu ameenda kutia comment pale kwenye peji ya Tiffah, imepata replies nyingi sana kweli kweli, na hii inadhihirisha wazi kwamba amedhihirisha wazi kwamba ni jinsi gani ambavyo pia sasa hivi imeanza kumwaminia sana Tiffah na anamuelewa Tiffah kweli kweli, na of course pia imeonekana jinsi ambavyo pia yeye Zuchu anampenda Tiffah, Diamond Platnumz na familia yake nzima. Sasa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana hata kwa upande wa Zuchu kuendelea pia kuwa karibu na akina Tiffah, ikiwemo pia swala zima la kumposti. Mara ya mwisho Tiffah alipokuwa ameposti clip akicheza wimbo wa Hani, Zuchu akaenda mpaka kumposti kabisa, ambapo Tiffah alikuwa yupo na mdogo wake ambaye ni Nillan. Zuchu akaenda kumposti, kitendo ambacho pia hakijawahi kutokea kabisa. Umeona vile lakini kama ulikuwa unafahamu na kama ulikuwa unajua pia kama kuna kitu ambacho pia kilikuwa kimetokea hapo katikati pia ni kuhusiana pia na watu kumsema Zuchu kwamba anajipendekeza kwa Tiffah, lakini pia yeye hilo hajataka kuliangalia, na sasa hivi anachokifanya ni kuonyesha mapenzi ya waziwazi, na ndio maana pia hajifichi. Imefikia hatua mpaka anamwita Tiffah my girl, anamwita binti yake, na so imekuwa pia ni binti yake ambaye ni wa kufikia, lakini pia amekubali kwamba ana uwezo pia wa kuwa mama yake, licha kwamba pia sasa hivi ni mama yake mdogo. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kukubali kumwita Tiffah kwamba ni binti yake, basi ni kitendo ambacho kimsingi kimefanya pia watu waweze kuibuka na kuanza kumsifia pia Zuchu kutokana pia na jinsi ambavyo yeye yupo. Lakini pia kuna wengine wamezungumza vitu tofauti hapa kwamba Zuchu, umeona kule Mama Dangote kitu ambacho anakiongea Mama Dangote anasema eti hakutambui kama mkwe wake, eti we na Diamond mnachezeana tu. Watu wameenda kuandika vitu vya tofauti, lakini pia nimeona kuna mtu mwingine amemsifia Zuchu kutokana pia na hicho kitendo kwamba yani mi Zuchu nampenda sana, umeona eh? Lakini pia watu wengine pia nao wamempa sifa, kwa mfano kama huyu anaitwa Nagai Shadra amesema thanks for the love Zuchu. Love don't give time to negative comment, they are just jealous. Wana wivu tu na kuambia kwamba asante kwa upendo ambao pia amemuonyesha, umeona eh? Alafu pia kuna mwingine huyu hapa anasema she just needs angel to do a little touch and she good to go. Umeona eh? Akimsifia pia hapo. So upendo umeanza kuonekana wazi kabisa kwa Zuchu.
Na upendo pia umeanza kuwa peupe ukionyesha wazi jinsi gani ambavyo Zuchu ana appreciate na anampenda pia Tiffah na mpaka imefikia hatua kwenda kumuita binti yake. So tuliona mwanzoni baada ya kwenda kumposti, lakini pia haijaishia tu kwenye kumposti, imefikia hatua sasa mpaka ameanza kumuita na binti yake kuonesha kabisa ni jinsi gani ameridhia na ni jinsi gani pia anampenda mtoto huyo hapa. Najua kabisa vita ya maneno ni kubwa sana ambayo pia inaibuliwa na inaibuka kuhusiana pia na mapenzi kati ya Tiffah, mapenzi kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Amepitia pia vita kubwa sana na maneno yamekuwa ni mengi sana ambayo yakiongelewa kuhusu mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. So anaamua kuidhilisha ile kauli na anaamua kuitumia na ile kauli na anapita pia kwenye hizo hizo engo za kwamba unapolipenda boga basi hakikisha unapenda na ua lake. So upendo wake huu hapa pia inamaanisha ni kwamba anaendelea kujiweka karibu na Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz, na ni kwamba pia anaendelea kufanya pia watu waamini ni jinsi gani pia yeye anampenda Diamond pamoja pia na vitu vyake vyote. Lakini wapo wengine ambao wameenda mbali na kusema kwamba anachokifanya hapa mwanadada Zuchu ni kuiwinda tu ndoa ili pia aolewe na baba yao. Lakini wengine wanasema pia ana upendo, na Zuchu pia amesifiwa kwamba ana upendo na upendo ndio kitu ambacho pia amejaliwa, na ndio maana hata watoto hao wakiwa Bongo, yeye pia amekuwa akiwa nao karibu sana, akionyesha careness ya kutosha, akiwa na wakina Tiffah of course pia utaona jinsi ambavyo pia anawakea, anamshika mkono Tiffah huku anaenda naye kule, anazunguka naye huku. Imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaonekana wazi kabisa hata Tiffah mwenyewe amemkubali tu Zuchu, kwa sababu si mara ya kwanza Tiffah akija Bongo. Wameshawahi kuja kipindi fulani pia, walipokuja Bongo wakawa wameenda kutembelea mbuga za wanyama. Zuchu na yeye alikuwepo pia, hajawahi kucheza mbali. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wanasema kwamba Zuchu amekuwa na upendo mkubwa sana na ameonyesha upendo mkubwa sana pia kwa watoto wa Diamond Platnumz, hususan pia kwa Tiffah ambaye ndo mtoto wa kwanza wa mwanamuziki Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz. So imekuwa pia ni issue fulani ambayo imekuja kuwaibua raia na wengine pia wakimsifia Zuchu kutokana pia na hicho ambacho anakifanya, na wengi wao wanasema pia upendo huu alionao basi angeendelea nao, itakuwa pia ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Na Tiffah mwenyewe pia anaonekana tu yupo na upendo mkubwa kwa Zuchu kwa sababu pia ya hizo challenge ama kusikiliza na kucheza ngoma za Zuchu imekuwa pia ni jambo ambalo pia na yeye inaonekana kabisa linamfurahisha. Hey, hii hapa ni Marjo Media. Unaitazama kama ni kwa mara ya kwanza, sio vibaya sana ukituachia subscribe yako hapo na ukishare, lakini pia ukilike utakuwa ni unyama kabisa. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada.